Hii barabara ambayo inatoka Katumba kwenda Lupaso kilomita zisizopungua 35. Wananchi hawa nadhani tumepita ni watu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, wamekuwa wanatumia barabara, lakini kwa ni barabara ambayo ni kwa kiwango cha changarawe, lakini wanafanya shughuli nyingi sana za kilimo ambao yawezekana ndio wanaolisha mji wa Tukuyu, Kiwira na hata Mbeya, kwa sababu pia wanazalisha sana mazao haya ambayo ni perishable goods, mazao ambayo yani ukichelewa kuyatoa basi unakuwa umeharibikiwa, na yanatoka mengi sana kanda hii, na ili yafike huko yanakotaka kwenda lazima yatumie barabara hii. Meneja wa TANROADS mkoa TEKU, nadhani katika kipindi hiki mconcentrate ama nguvu kubwa iwe kwenye maeneo ambayo mna uhakika yatakuwa na changamoto. Ni bora maeneo ambayo yanapitika, tusitafute, mimi nasema kwa sasa tusitafute asilimia, lakini tutafute kwamba njia hii itapitika muda wote. Kwa hiyo tu concentrate na maeneo ambayo tunajua yatakwama. Hapa leo kwa mfano mvua, na hakika hapa tuliposema kinyesha leo lori halipiti. Sasa kama ni basi linapita, basi halipiti. Sasa hiyo inakuwa ni adha kwa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo ninaomba mlisimamie hilo. Maeneo haya yanayofanana na hili yafanyiwe kazi kubwa sana. Ainisheni maeneo yote ambayo umesha yavuruga, muyaweke sawa, wakati mnajenga watu wasikwame.
Mradi huu anayetekeleza anaitwa CRBC, ni China Road and Bridge Construct Corporation kutoka China, na utekelezaji wa huu ni miezi 36. Kwa hiyo tunatarajia kwenye hatua za baada ya kuwa amelipa hizi fedha za awali, ameenda nazo na mobilization. Kwa hiyo tunategemea hiyo miezi yote ataweza kufanya kwa kumaliza mradi huu. Lengo letu sisi ni kumsimamia aweze kumaliza kwa wakati.
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri na Wizara ya Ujenzi kwa jinsi ambavyo wamekuwa na commitment ya juu kuhakikisha kwamba huu mradi wa Katumba Mbambo Tukuyu unakamilika kwa wakati, na serikali yote tunaishukuru sana.
Sisi kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi za ujenzi wa barabara hii, kwa sababu ilikuwa ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa jimbo hili la wilaya ya Rungwe, kwa maana majimbo yote mawili ya Rungwe na Busokelo, kwa sababu ndiyo fursa pekee ya kuweza kusafirisha bidhaa zao. Sisi wana Rungwe ni wazuri kwa kilimo, tunalima vyakula vya aina zote. Kwa hiyo bila kilimo kukitoa mashambani kukifikisha katika masoko inakuwa hatujafanya lolote. Lakini niombe kitu kimoja, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi Rungwe tunapata mvua kwa muda mrefu. Tumeanza sasa hivi Desemba hii, tutakwenda nayo mpaka Juni ama mpaka Julai. Sasa ni lazima mkandarasi tuombe aongeze kasi ya ujenzi wa eneo hili, lakini kama alivyosema meneja, kuna maeneo yanajifunga kutokana na uhalisia ulivyo. Sasa naye awe tayari, maanake usiku mvua zinaweza zikanyesha, udongo huu ukashuka, wananchi wakashindwa kupita. Kwa hiyo wakati wote tutakapomhitaji aweze kukwamua barabara kupita, yeye awe tayari ili wananchi waweze kupita na kuendelea na shughuli zao kama kawaida.